Tukisonga mbele na tungali tukiwa katika maswala ya NASA kuweza kuwapisha viongozi wao, chama cha Jubilee kimeonya muungano wa NASA dhidi ya kuendelea na maandalizi ya kuwapisha vinara wake Raila Odinga na Kalonzo Musyoka tarehe 30 mwezi huu wa Januari. Naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe, seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki, miongoni mwa viongozi wengine wa Jubilee wametahadharisha Raila na Kalonzo dhidi ya kushiriki hafla hiyo, wakisema kuwa ni kinyume cha sheria.
We are not going to engage those people at all. Are we together? Kwa sababu when you engage them, it becomes a dialogue. But when you don't engage them, it is a monologue. Do you understand the difference? Na wasicheze na Uhuru safari hii. Tutawafunga, na hiyo msidanganywe na mtu. Mtu ajaribu kukeuka katiba, he will face the full consequences of the law. And we have somebody legally elected and sworn in by the Chief Justice and the instruments of power.
Hiyo maneno haiwezekani. Katiba, nataka niseme hivi nikiketi, katiba imeeleza vile mtu anaweza kuwa rais wa nchi, na inasema nani atamtangaza, na wakati atatangazwa, katiba inaeleza ataapishwa na nani, saa ngapi, wapi, siku gani, na mambo mengi yameandikwa katika katiba na sheria.
Hii maneno mnasikia kusoya mtu in.
Tuungane sote tukamchagua Kibaki,
Si hii uchaguzi tulimaliza? Mimi nataka niombe Raila Odinga.
akamshinda nani?
Yeye akubali, amepewa Biblia sehemu nyingi za Kenya.
2003,
Biblia yeye anakataa.
2007 balaa, 2013 balaa, 27.
Yeye hajajua maana ya Biblia ni nini. Hiyo Biblia anapewa ni kusoma. Aende asome hiyo Biblia ndio ajue ukweli. Na ukweli ni kwamba serikali iko imara na serikali yetu inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta.
Hata hiyo dhati ya mnasikia ataamuka aseme anaumwa na tumbo. Kwa hivyo labda hiyo hata haikuwako. So anataka tu relevance and I think he knows the law. Ana jamaa wanaitwa akina Orengo na they are very sharp lawyers.
Na bila shaka ni jibu ni kujibu za Jubilee na NASA. Tukisonga mbele, mtazamaji, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameachiliwa hii leo baada ya kulala korokoroni kwa siku mbili. Kuachiliwa huru kwa Babu Owino kunajiri baada ya majadiliano baina ya wabunge na maafisa wa polisi. Owino aliachiliwa hii leo mchana baada ya wabunge wa NASA kuwasili katika kituo cha polisi cha Parklands wakiandamana na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja. Wakiongea baada ya kuachiliwa kwake, wabunge hao walikashifu kukamatwa kwa Babu Owino wakisema hatua hiyo haikufaa. Mbunge Owino alikamatwa baada ya video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii kumwonyesha mbunge huyo pamoja na mlinzi wake wakimtendea visivyo mlinda lango aliyedinda kuondoa kizuizi kwa kile alichodai walikataa kulipa ada ya maegesho.
Babu has been incarcerated for no reason for the last 3 days in the cells. And I think this politics of intimidation and harassment must come to an end in this country. It cannot be that you collect a member of parliament just outside the parliament buildings, and you put him in the cells for 3 days. What do you think will happen to the ordinary Kenyans who have no title like being an MP or a senator or a governor? So it is very wrong. It is the lowest the country can go. And I can see here senator has come to remove him. That confirms that it's Jubilee that detained him. They have come now to release him through the senator. And I think it is very, very absurd that you can hold a member of parliament for 3 days without any charges in the cells.
When you're a member of parliament or a leader in this nation, there must be some occupational hazards that you can't avoid. And I would like to tell the police not to be used, because we know all these things, they are just things that are being put up on me because of the petition that is in court, as Honorable Oluoch has stated. My petition is so weak, but what is happening, the reason why I'm saying without an iota of doubt is because my opponent came here and locked himself with the DCIO Parklands inside his office for over 1 hour, together with the alleged complainant of this case. I don't know what they were discussing. After that, I received information that the plans were to perceive, to make me be seen by the justice Justice Sergon that I'm a violent person, because one of the grounds was that my election be nullified on grounds of violence. Another thing is that the ballot papers, the seals, the ballot boxes, the seals, they were looking for the how to make the seals to go and interfere with the ballot papers because they applied for scrutiny. I'm not scared of elections because I know leaders are chosen by God. I was chosen to lead the Embakasi East residents and I will lead them. Even
Alerted about the extent of, through his friends reached out to me this morning. I said it's actually really unfair. It's unfair that you can, I don't know whether the word is abduct or how they took you on Friday for what Mheshimiwa Oluoch has described as a minor a misdemeanor. And you can present him to court. He's a leader. He was elected. We don't agree on our politics. We may not agree on many things. But the one thing we all agree is that we're Kenyans and Kenyans must have rights. And so we are saying that whoever is trying to use the criminal justice system to score whichever goals should stop. And if you're in the police force and you think by doing this you're helping Jubilee, you're not. And we have not asked you to do that for us. You know? You should leave politics to politicians. The criminal justice system is such that he would have just been invited even on a Monday or Tuesday. True. The alleged offenses that is being alleged to have committed are offenses that he can be taken to court and tried. And if found guilty, then, the law should follow its course. And so it's just on those grounds that I said, because for us in Nairobi, and which is my mantra, and I'm sure for many of us, whether he is NASA or Jubilee,
Baada ya taarifa hiyo ya kuachiliwa kwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, mtazamaji, na kupatia nafasi ya kupata semi za siku ni kipunga unyunyu kwa muda.
he is NASA or Jubilee, everybody deserves justice, and we will work all together. If it's Aladwa today, if that happens to you, the same thing will happen. Because today we might laugh and say it's Babu Owino in NASA. Tomorrow it will be me.